Kuna kitu huwa inaitwa negligence ambayo huwa ni mbaya sana, especially kwa wale ambao wamebeba abiria ama kwa wale ambao wamekuwa responsible na maisha ya watu. Acha tuseme kwamba pilot siku zote yeye ndio yuko responsible na maisha ya wale watu ambao wako kwenye ile ndege ambayo inasafiri kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Na hapo jana habari ambazo ziliweza kutufikia kwenye studio hapa, ambapo tumezichelewesha kwa minajili ya kufanya utafiti zaidi, ambapo kuna ile ndege iliyoweza kuanguka Mogadishu ndani ya nchi ya Somalia pale mida ya alfajiri, ambapo ilikuwa inapaa, lakini baada ya kwamba ile engine, wenyewe wataalamu wa aviation wanaita malfunction, engine malfunction, ambapo inamaanisha kwamba ni kuzima kwa injini ama kuzima kwa moja ya zile injini za ile ndege. Na sababu kubwa sana ambayo inaleta ama inatokea na kuzima kwa hizi engine ni ile masuala mazima ya mafuta, wenyewe wanavyosema ya kwamba endapo mafuta yatakuwa kidogo ama mafuta endapo yatakuwa yako kwenye kile kipimo ambacho kamwe kabisa hakitatoboa kwenye ile nyuzi ambazo wamezingatia kuzisafiri kwa ule wakati, basi injini fulani pale hujizima automatical. Na vile vile pia wakasema kwamba endapo injini itazima wakati wote, basi haimaanisha kwamba ndege ile itaanguka immediately, japo itakuwa ina muda wa kujisaidia. So endapo ndege itazima kwa minajili ya kwamba engine imekataa, basi pilot ako na uwezo wa kuteremsha ile ndege mpaka kwenye landing area ambayo ni safe na ndege ile isikuwe na wasiwasi wowote. Na vile vile pia wakaendelea kusema paa kwamba endapo ndege ile itakuwa inapaa ama inashuka, ule ndio wakati sana sana engine hufail most of the time, lakini ikiwa juu kwenye mawingu, ikiwa iko flat inatembea, huwa ni ngumu sana engine kufail. Hivyo ndivyo baadhi ya vitu ambavyo nimeweza kusoma na nataka pia wewe uweze kufahamu leo kutoka kwa ndugu zetu wa aviation. Ikumbukwe pia vile vile kwamba ndege hii ilikuwa imebeba abiria 55, yani 55 passengers on board, lakini alhamdulillah ya kwamba wote hawa ambao walikuwa wamebebwa pale ndani wali save, hakuna hata mtu yeyote aliyepata majeruhi na wote wakatoka salama salmini. Na niongeze tu ya kwamba pia watu hawa kwa sasa uchunguzi unaendelea, na endapo uchunguzi utakamilika ifahamike ni kitu gani kiini cha kisa na sababu ya ile ndege kuanguka pale, basi watakuwa compensated. Kuna pesa fulani ambayo hii ndege ama ndege zote duniani niseme kwamba zimekuwa insured, na reason behind ya kuwa insured, these are some of the reasons. Na kwa sababu watu hawa ama abiria hawa 55 ambao walikuwa kwenye ile ndege wameabiri, kulikuwa kuna mali zao kwa pale ziko pale ndani, pamoja na hao wenyewe maisha yao yalikuwa yako at risk. Hivyo basi lazima walipwe fedha zao ambazo zitakadiriwa na ile kampuni ya ile kucompensate insurance company. That is another thing. Another thing ambayo tunafaa kujifundisha hapa, tuzungumzie kuhusiana na mpango mzima ni kwa nini ndege most of the time inasafiri upande wa majimaji ama inasafiri upande wa baharini. These are the reason, ama hii ndio moja ya sababu ambayo tumeweza kuipata hapa, na ni sababu ambayo iko wazi kwa kila mtu na tumeweza kujisomesha na kuiona hapa. Na nikukumbushe tu kisa ambacho kiliweza kutokea nchini Ethiopia, ambapo kuna ndege ya Ethiopia ambayo ilikuwa imetoka Addis Ababa ilikielekea zake nchini Kenya, baada ya kwamba ni miaka 3 sasa hii kabla baada ya kwamba ajali hii iliweza kutokea, kwa sababu iliweza kutokea mwakani 2021 hapo kama sikosei, ambapo ndege hii iliyokuwa imeweza kutokea pale Addis Ababa ikielekea zake nchini Kenya, kwa dakika 15 ilipokuwa imepaa kule juu, ndege hii ilianguka na watu takriban 300 ambao walikuwa wameabiri ile ndege waliweza kupoteza maisha yao pale pale. Na vile vile pia uchunguzi uliweza kufanyika na ikabainika kwamba kulikuwa kuna ile ambayo ni engine failure ndio ilisababisha ndege hii kuanguka. Na hivyo basi wale familia za abiria wote waliokuwa pale ndani waliweza kulipwa ile pesa ambayo inaitwa compensation, japo baadhi ya abiria ama baadhi ya familia za abiria hawa hawakupata kile ambacho walikiita haki yao, baada ya kwamba ile kampuni ambayo inahusika na ulipaji wa fidia ililipa pesa nyingi zaidi, lakini familia hizi Zilipokea pesa chache, kisa na maana lawyer ndo alikuwa akifuatilia, na kwa sababu lawyer ndo alikuwa akifuatilia hizo kesi, basi lawyer naye pia lazima achukue chake ambacho kinamhusu, ambao ni percentage fulani ambayo inaenda kwake. Mwisho wa siku familia hizi hazipati kile ambacho ni sahihi. So ladies and gentlemen, acha tukumbushane tu hapa na tuseme kwamba siku zote safari ni hatua. Siku zote endapo unasafiri kutoka sehemu moja mpaka nyingine, ni lazima upende ukatae ya kwamba you have to pray, lazima ukabidhi safari yako kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kuilinda na kuitoanisha vikwazo vyote ambavyo vimewekwa hapo katikati ili ufike salama salmini. Na vile vile pia mwisho wa siku tukumbuke ya kwamba kuna uwezekano wa safari yako wewe kuwa tracked kule nyumbani unakoenda. Once ukishapata tiketi yako kwamba unasafiri kutoka sehemu moja mpaka nyingine, ni vizuri kushare tiketi yako ile na familia, na familia nao pia vile vile nao pia wako na haki, na ni vizuri pia kama familia kutrack mwendo wa ile ndege, imetoka wapi, inaenda wapi, imefika wapi na state yake iko vipi, ili usisubirie habari kama hizi zikupate wakati uko na uwezo wewe kwenye simu yako ya kiganjani kujua safari yote vile ambavyo inaenda. That's why tunaona baadhi ya mapilots, baadhi ya marubani ambao wanaendesha ndege kubwa kubwa na ndege ndogo ndogo wanaenda kwenye ile tenki ambayo inaekea mafuta ama inaekewa mafuta ya ndege, na kuna kitu kama rod, kama kijiti vile ambacho wanakitumbuiza ndani, alafu mwisho wa siku wanakiangalia kukitizama, je, mafuta yapo sahihi ama mafuta yapo ile gauge ambayo tunataka. Hii haimaanishi kwamba ile ndege kwenye ile dashboard yake pale haionyeshi mafuta sehemu ambayo ipo, inaonyesha wazi kabisa kwamba mafuta iko full, ni mafuta iko half, hii mafuta iko empty, inaonyesha kabisa, lakini hauwezi kutizamia ama huwezi kutegemea ile kitu pale. Unashauriwa ama wanashauriwa hawa watu wote kupitia aviation wanashauriwa ya kwamba watizame na macho yao wenyewe kutumia ile rod na wasitegemee machine ama wasitegemee machine ya kusomea pale kujua ni kitu gani ambayo iko pale. So we are told that we are not supposed to trust anything that is being done by a machine.
This is the mistake everyone makes during turbulence. People try to fight the movement. They tense their body, hold their breath, and start monitoring every bump, and that actually makes the turbulence feel worse. But in reality, the airplane is stable. It's moving with the air, not losing control. Turbulence doesn't mean the aircraft is in danger. It means the air around it is moving, and the airplane is designed for that. The better response is the opposite of what your instinct tells you. Let your body relax into the seat, breathe out longer than you breathe in, and stop trying to predict the next movement. And before I continue, if you want to understand turbulence and learn simple ways to stay calm in the air, check my bio or visit nomorefear.vip. One last thing most people don't realize. Pilots expect turbulence, brief it, and adjust for it. For us, it's routine. So the mistake isn't the turbulence, it's how your body reacts to it. Change the reaction and the fear.